Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV.
Nyanja TV habari.
Tazama Nyanja TV.
Sasa kwa nini Chadema tumeamua kuandamana sasa na tumeitisha maandamano nchi nzima, hususan kanda ya Nyasa ambayo yatafanyika tarehe 20? Kuna mambo mawili makubwa: masuala ya kiuchaguzi, katiba mpya, lakini vile vile hali ngumu ya kimaisha, hali ngumu ya uchumi. Umeme ni wa mgao. Kuna madhara makubwa yanayotokana na kukosekana kwa umeme. Watu wanashindwa kunyoa, wanashindwa kuuza ice cream, wanaofuga kuku mpaka vifaranga vinakufa kwa sababu umeme hauko stable. Nchi yote inapokuwa haina umeme, uchumi unakuwa unstable, tunapata mbwembwe, ugumu wa maisha. Mwangalie swala la katiba, muangalie mfumo mbovu wa uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama chama kanda ya Nyasa tunawasihi Watanzania wanaoishi maeneo haya kutoka Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa kujitokeza kwa wingi sana. Niwasihi sana watu wote kujitokeza. Haya maandamano sio ya Chadema. Chadema tunatangulia mbele, lakini haya ni maandamano yanayowahusu polisi, ni maandamano yanayohusu wanajeshi, ni maandamano yanayohusu manesi, ni maandamano yanayohusu madaktari, ni maandamano yanayohusu wakulima, ni maandamano yanayohusu wafugaji, ni maandamano yanayohusu machinga, ni maandamano yanayohusu bodaboda. Haya maandamano ni kwa sababu ya kuleta mabadiliko, na ndio maana bei ya sukari haigusi Chadema tu, matibabu hospitali hayagusi Chadema tu. Tunaandamana kwa sababu tunataka bei ya sukari ishuke.
Mimi nimeenda Kalambo, nimekuta kuna changamoto. Huyu mwanamke anapoenda kujifungua, ikitokea bahati mbaya amejifungulia njiani, kuna sheria ambayo wameitunga kwamba huyu mwanamke anapoenda kufunguliwa kadi ya mtoto wake lazima alipe faini ya shilingi 70,000. Haya yote ni manyanyaso. Lakini pia mwanamke huyu anapokuwa amefanyiwa operation hawezi kutoka pale kwenye kituo cha afya pasipo kulipa damu ambayo anakuwa ameongezewa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo taifa hili lina maumivu makali.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV.
Nyanja TV habari.
Tazama Nyanja TV.